Lako litaandikwa kwa kalamu ya dhahabu. Kwa kweli, hebu hata tushikane mkono. Hichi ulichokifanya Mwenyezi Mungu atakulipa kabisa. Wewe unaweza ukaona ni jambo dogo, lakini kila mtoto atakayesoma hapa thawabu yako inakwenda na kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni katika zile thawabu tunaambiwa sadaka jaria, sadaka inayoendelea.
Sadaka njari, naam.
Kwa hivyo hongera sana, na hii umetoa bure, lakini Mungu ana njia ya kukurudishia maradufu ya hichi ambacho umetoa.
Kweli kabisa.
Ungeweza kuuza, lakini mapenzi yako kwa nchi yako, kwa jina lako na watu wa Tabora. Hongera sana, asante sana. Sikonge oye! Rais Samia oye! Elimu oye! Elimu juu!
Juu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tabora oye! Awali ya yote nirudie tu kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo tumeweza kukutana hapa, lakini kwa kutuwezesha kukutana kwa jambo zuri na jema kama hili. Sisi sote tunajua faida ya elimu. Sio tu mtu upate ajira, lakini vile vile uweze ukawa na uelewa mpana zaidi. Ndio maana tunapeleka watoto madrasa, wengine wanapeleka Sunday school, lakini unapata na elimu ya kisekula ili uelewe kupambana na mazingira yako. Hili ambalo mnalolifanya la kuweza kujenga shule, kwanza kuweza kupunguza mrundikano mkubwa wa wanafunzi katika shule ya mama, lakini kuwezesha sasa watoto wetu waweze kusoma katika maeneo ya karibu. Nawapongeza sana na tujipigieni makofi sana. Kwa kweli ni wazo jema, na hasa ukizingatia kwamba mtoto mdogo wa shule ya awali chekechea aende umbali kiasi kile kwa ajili ya kwenda shule, wengi utakuta hawaendi. Kwa hivyo badala ya kuanza shule ya awali atasubiriwa kuekue mpaka aanze darasa la kwanza bila kupita shule ya awali. Na sisi tunasema tunamkosea mtoto tusipompata mtoto ile miaka 7 ya awali. Mtoto mpaka akifika miaka 6 ubongo wake na ufahamu wake unakuwa tayari umeshajengeka 85%. Kwa hivyo kama ni kumpa maelekezo ya uchamungu, maadili, malezi mema, adabu, yote ni katika ule umri. Sasa mimi nimefurahi sana hili mnalolifanya, na mimi kwanza nishukuru kipekee heshima mlionipa ya kwamba kapendekeza jina langu litumike. Mimi nimepokea kwa mikono miwili na nasema nashukuru sana. Lakini mmenipa deni kubwa sana. Nimepokea, lakini najua kutumia jina inahitajika pia iendane na viwango kidogo. Maana mtu atasema shule ya Balozi Batilda, kwanza ukishasema balozi tena ni matawi ya juu. Alafu tena uende dokta tena ndio zaidi. Kwa hivyo mimi nasema nimekubaliana tushirikiane pamoja. Tuifanye shule yetu iwe ni shule ya vipaji, shule maalum ya vipaji. Tabora inasifika na viongozi wengi, na hata mimi nimesoma Tabora shule ya wasichana. Kwa hivyo Tabora inasifika kwa kutoa viongozi bora kupitia shule ile ya vipaji ambayo ni Tabora ya wasichana na Tabora wavulana. Lakini sasa hivi imekuwa sio yetu, ni ya kitaifa. Chetu sasa ni hiki ambacho tutakijenga sisi. Ndio kitakuwa ni shule ya mkoa ya vipaji. Umeona? Kwa hivyo hata ujenzi wake tunatakiwa sasa nimwekeze mkurugenzi Dasi huko hapa na mwenyekiti, tutoe msaada mkubwa sana kuanzia kwenye kudesign. Na mimi sitafurahi nikiona watumishi wetu hawaji mapema. Yaani wananchi wanakwenda mbele kabla ya kwetu. Na hata wanapotufata uitikiaji wetu unakuwa ni mzito sana. Hebu tuacheni hizo. Twende mbele ili tuwaone kwamba walichokifanya ni kitu kizuri na sisi tunaunga mkono. Kwa hivyo
Mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Salha Buriani amemwelezea Mheshimiwa Joseph Kakunda, mbunge wa Sikonge, ni mbunge ambaye anajitoa sana katika kuletea maendeleo wananchi, anaelezea.
lakini mbunge wenu ni swaiba wangu sana. Tunaheshimiana sana na Dr.
Kakunda.
Kakunda.
Naam.
Katika wabunge kwa kweli ni machachari, wana uwezo mkubwa na wametumikia hii taifa. Siwezi kumwangusha. Ni lazima nitashirikiana naye kuhakikisha kwamba ile ambalo watu wake wamekusudia linafanikiwa. Lakini haya ndio Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anataka.
Kwamba tuweze kufikisha huduma kwa jamii, tuweze kutatua changamoto za jamii, tutoe majawabu, sio majibu, ndio au hapana, majawabu. Wananchi wanataka hili, haiwezekani, tutafanyaje liwezekane? Ndio hilo tunatakiwa sisi tufanye.
Mheshimiwa Rashidi Magope ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge. Ndugu Niko Kayange, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge, Faraja Hebo, katibu tawala wa wilaya ya Sikonge, nao wana haya ya kusema.
Kuja kwako mkuu wa mkoa kwenye eneo letu hilo la ujenzi kumeongeza nguvu fulani, kumeongeza kasi fulani, na kumeongeza hatua nyingine ya namna gani tuende sasa ili tukafanikishe jambo la ujenzi wa hiyo shule. Ni ukweli usiopingika kwamba ni kweli kama taarifa ilivyosomwa na afisa elimu wetu wa kata ya Tutuo kwamba tunayo shida ya shule yetu kuzidiwa watoto kama nilivyotangulia kueleza hapo awali wakati tuko kwenye eneo letu hilo la ujenzi, kwamba zidio lile ndio lililopelekea wananchi hawa kuamua. Wameamua, huo ni utashi wao wao wenyewe, na wala serikali haijashurutisha, ni wao wenyewe kwamba shida yetu sasa sisi ni shule.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunafarijika sana kukuona eneo letu hili la wilaya ya Sikonge. Tumefurahi sana, lakini pia tumejisikia amani, furaha na tumejisikia mapendo makubwa kwamba unatujali. Mimi sikutegemea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo hii siku ambayo ni ya mapumziko, yani uwe hapa kwa hadhi, kwa heshima, kwa nafasi yako ulistahili ufanye mambo mengine, lakini kuja kwetu Sikonge, kuja kutufanyia jambo hili la muhimu na la msingi sana, sisi tukupongeze sana. Yaani Mungu. Lakini namba mbili, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa kijiji cha Tutuo, moja kwa kukubali kwa hiari kama alivyosema katibu tawala wa wilaya kuanza kazi hii ya muhimu sana, lakini pia ya msingi sana kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Nawapongeza sana, ninawashukuru sana, na kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Sikonge, sisi tutaunga juhudi kubwa na tutakuwa pamoja hatua kwa hatua ili tuhakikishe kwamba mradi huu unakamilika, lakini pia unaanza kwa namna ambayo itasaidia kutoa huduma kwa watoto wetu.
Kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza hasa kwa mzee wetu Mzee Katimule kwa kutoa hili eneo. Ameona kwamba watoto wetu wanahangaika, naye kaona awekeze kwenye elimu. Vile vile na wananchi ambao mmekubali wenyewe kuchanga, mmekubali kwa hiari yenu bila kushurutishwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali inasema michango ni hiari. Kwa hiyo hawa wameamua kwa hiari yao wenyewe. Kwa hiyo hatutatumia nguvu hapa na shule itajengwa.
Sasa
Baada ya kusema hayo, nikushukuru tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuja Tutuo.
asante sana, asante.
Asante.
Kwa niaba ya wanatutuo wote tukushukuru kwanza kwa kutusikiliza sisi, maana kuanzia saizi umekuwa mama wa Tutuo, mama mlezi.